Hello friend, habari marafiki, hamjambo, karibuni sana. Leo tupike beef stew. Kuna vitunguu, viazi, nyama yangu safi nzuri inapendeza kabisa. Niko na spices pia, niko na garlic ginger paste, niko na chumvi, pilipili manga, mdalasini, karafuu pia. Leo ni spicy beef Kiswahili. Nitaongezea maji kwenye nyama yangu safi niliyoiosha vizuri. Nitaongezea chumvi na maji ni glasi mbili, cup mbili, yani hiyo ya kupimia. And then nitaongezea pilipili manga na karafuu, tangawizi mbichi na thomo, na pia mdalasini ya vijiti. Na nitaongezea pia nyanya zangu ama tomato na vitunguu maji pamoja, nianze kuchanganya changanya vizuri vichanganyike, and then tutaenda kuibandika jikoni ianze kujipika. Karibuni sana kwenye chaneli yangu Cook with Mamu Mia J. Mapishi yetu ya leo ni nyama ya kukaanga Kiswahili. So kama unavyoiona hapa, nyama yetu imechemka, yale maji yake tulioweka glasi mbili zimepungua kabisa. Kwa hiyo hapa nitaongezea mafuta ya kupikia kiasi kama hicho, ni vijiko kama vitatu vya chakula, na nitaongezea pia pilau mix yangu ama dawa ya pilau kijiko kimoja. Nitaongezea pia tomato paste vijiko viwili, na mahitaji haya yatategemea na wingi wa chakula chako. Okay, nitaongezea pia viazi vyangu na carrot. Hapa ndio pahali pa kuongezea carrot na viazi na pilipili mbichi pia. Leo itakuwa very yummy, itakuwa tamu tamu zaidi. And then nitaongezea tena glasi mbili za maji ama vikombe viwili vya maji kama unavyoona hapo. Hiyo nimetumia ni hiyo kikombe cha kupimia measurement ni vikombe viwili. Na hapa nyama yetu tutaiacha ianze kuchemka, ijipike sasa, ijiunge. Uzuri wa kiteo hiki kupika hivi, mimi napenda nyama hii ni kwa sababu vile viungo vyote vinajisok kwenye nyama, yani vina absorb, nyama ina absorb vile spices zote. So unaweza ukaona nyama yetu hapa imechokota vizuri na yes, imevutana. Nimeionja chumvi, chumvi iko vizuri kabisa. Na hapa mchuzi wetu ama rosti letu litakuwa liko tayari. Mimi leo nitatolea na wali, sijui utatolea na nini. Unaweza ukatolea na ugali pia. Ni nyama nzuri ya kukaanga. Na hapa mwisho tutaongezea limau. Hapa ndo stage ya kuongezea kiungo, ama unaweza kuongezea ukwaju tamarind pia ni vizuri, ama unaweza pia ukaongezea lime juice pia ni nzuri. Zote ni viungo na nyama yako itakuwa na ladha nzuri tamu, na pia itakuwa inapendeza sana. So yes, karibuni sana kwa channel yangu subscribers, asanteni sana, na pia returning members nawashukuru sana subscribers nyote, na pia msiache kulike, kushare na kucomment. Huenda na wengine wakapenda recipe zangu na wakazijaribu. Asanteni kwa kuangalia na karibuni.